Nimewasamehe. Lakini watu watakuja kujua kuna Mungu kwa hii madhabahu.
Bishop Edward Mwai of Jesus Winner Ministry Church in Nairobi has extended forgiveness to those who criticized him for accepting a 20 million shilling donation from President William Ruto. Despite facing insults and planned protests, Bishop Mwai emphasized his decision to forgive those who had attacked him, including individuals involved in the protests. He also called for the release of youths who had been arrested during the demonstrations. The bishop urged his congregation to remain peaceful, noting that some of the protesters were being used by individuals with ulterior motives.
Ningetaka kwanza mimi nishukuru Mungu sana. Sana, sana. Mungu sana kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu wetu ni mwenye haki na aliyetuita ni mwaminifu. Number 2, nataka kushukuru watu wote wa Jesus Winner Ministry. Wote. God bless you. Amen. Amen. Tukae chini. Nyinyi ni watu ya baraka. I cannot regret. Kwa nini natumikia Mungu na kwa nini nawatumikia? I cannot regret in my life. I cannot. I cannot. Amen. Aliyeniita, kile ameniwekea na kile amenipangia, Mungu akupatie. Nataka kusema hivi, wale wote wamenitukana na ile majina wameniita, mimi nimewasamehe. Nimewasamehe. I forgive any, kila mmoja nimemforgive. Yote ameniambia jina yote baya. Nimesema ile mawe wamenitumia yote, nikiwa kwa hii madhabahu ya Jesus Winner, Mungu awasamehe na mimi nimewasamehe, lakini nimewashia Mungu. I never fight for anybody. Mimi najua ni akina nani walikuwa wanawatumia. Nilijua. Na hata leo asubuhi hata kuna wengine walikuwa wametumwa na wote, hata wengine wako hapa, lakini mimi nimewasamehe. Lakini watu watakuja kujua kuna Mungu kwa hii madhabahu. They know kuna Mungu kwa hii madhabahu. Watakuja kujua kuna Mungu kwa hii madhabahu. Munanishika? Munanishika? Yule Mungu aliongea hapa akasimamisha mawimbi Mombasa. Huyo Mungu, they know there is God in heaven. They know there is God in heaven. Watajua. Lakini watoto wetu wale ambayo wametumiwa vibaya, Mungu awasamehe watoto wetu. Juu hata wale wako pale si vijana wetu, ni mikora. Ni miko? Hata wengine walikuwa na badge za Jesus Winner. Hawajui. Mimi sitaki hata mtu mmoja aguzwe. Msiwaguze hata mmoja. Hata mmoja asiguswe na mtu, please. Kwa sababu sisi ni wenye amani, tunapenda Mungu na tunapenda amani. Amen. Nimesamehe. Hata wale walisema niliiba kiwanja, nimewasamehe. Nimefanya nini? Niliwasamehe. Nilikuwa naona nilikuwa natumia kwa mitandao hata nimeandikiwa barua, nimewasamehe. Mimi sina shuki na mtu na sina ubaya na mtu. Na hata rais kutembea hapa hakuna makosa. Hapa viongozi wote wametembea hapa. Si ni kweli?
Kibaki alikuwa rafiki yetu. Uhuru alikuwa rafiki yetu. Hata yule alikuwa deputy alikuwa amekuja hapa mara tatu. Hata Ruto kukuja hapa ni president wa taifa la nchi ya Kenya. That's all. That's all. Kitu ingine. Mimi hata nikisema nilikuwa nataka tusaidie vijana wetu, si ni kweli? Ndio wakakuja wapi? Na vijana wetu watafaidika. Ngoja. Na tulisikia hata wale wataenda government, kuna hii inaitwa youth what? Youth fund. Uwe ukilipa pole pole na itafaidi wa vijana wengi. Mimi haja yangu ni vijana wasaidike. Is it true? Wale wanaharibu youth kwa sababu hawana kitu ya kuwapatia. Lakini sisi tunasaidia vijana wetu waende ng'ambo wasaidike. Is it true? So I'm very happy. Mungu awabariki, Mungu awatende mema, Mungu awainue. Nimefurahi.